Panga kiti haraka, panga viti. Wache manabii kama wamesimama na utabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Manabii, usikubali mnabii akae chini hata mmoja. Usikubali hata mnabii mmoja akae chini. Manabii ni wetu, tunawapenda. Panga viti haraka. Control Master Jehovah. Control ba, control ba. Control. Usikubali mnabii hata mmoja akae chini, na utaweza kubarikiwa zaidi na kutendewa mambo mema. Haleluya. Kaa chini, kaa chini sababu ya Mungu. Utabarikiwa sana, kutendewa mambo mema na makuu tena zaidi. Hii ni Mungu akubariki sana, kutendee mambo mema. Hii wacha tu mnabii kama amesimama na utabarikiwa sana. Utatendewa mambo mema na pia ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mbinguni, muweza wayo, Mungu kimbilio, Mungu tegemeo, tunafaa tu kumpenda. Haleluya. Jehova.
Iyalineta livae sana lidai.
One by one.
Iya Jehova Master kiulineta. Nguvu zake lineta na kulivae Master lineta. Iya Jehova kiulineta.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tupigieni Mungu makofi mazuri na ya ajabu pia. Haleluya. Hiyo sifa tumesifu, kukuruka tumeruka na kumfurahisha Mungu, amefurahia akiwa mbinguni. Hebu tushangilie Bwana sababu ya kukubali sifa yetu.
Alineta livae sana lidai.
Levi.
Nguvu zake lineta na kulivae Master lidai. Iya lineta livae sana lidai. Iya lineta livae sana.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya jina la Jehova ameshatueleza nguvu zake nyingi tena zaidi, na anasema ya kwamba yote hapa amekuja akiwa ametarajia kumuona Mwenyezi Mungu na akitarajia Mungu akutane na yeye. Mungu anasema anakutana na yeye na njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Nguvu zake sasa ameshafurahia. Tunafaa kumwabudu Mungu kwa kila jambo.
Livae sana lineta livae. Nguvu zake lineta na kulivae Master lineta.
Niguo Ngai.
Iya lineta livae sana lidai. Iya lineta livae sana.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yake Mungu anasema imejaa nguvu na utukufu wake tele. Bwana asifiwe, na neema yake nyingi. Kwa hivyo tunaambiwa tunapozidi kuendelea ati hata kama umefungwa na njia gani muda mrefu namna gani, Mungu anasema ni siku ya leo ako na funguo yako. Bwana asifiwe. Siku ya leo ako na funguo yako na ni siku ya leo anakutetea maishani.
Iya livae sana lidai. Nguvu zake lineta na kulivae Master lidai. Iya Jehova lineta livae sana lidai. Iya lineta. Iya Jehova.
Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo imeombewa na inafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema wakati utafika ifaliwe na itafanya kazi ya boni aje. Itafanya Mungu afanyie watu kazi ya ajabu. Bwana asifiwe. Imeteuliwa ndipo ifanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo inapofaliwa lazima kuna makuu itapatikana kutokana na Mungu.
Iya livae sana lineta livae. Nguvu zake lineta na kulivae.
Niguo.
Kunyenyekea kwako lineta livae sana lidai. Iya lineta livae sana lidai. Iya lineta livae.
Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea kunakuwa kuzuri. Mungu anasema ameona unyenyekevu wa mtumishi wake na ameona huo upendo ambaye mafuta ya Mungu iko nayo hasa siku ya leo. Na Mungu anasema ya kwamba ako tayari kufanya mambo ya ajabu. Hatuko hapa tukiwa na lingine kwa roho zetu, tuko hapa tukiwa tunajua ya kwamba Mungu ako ready kufungua maisha ya watu. Jehova.
Jehova linaye. Iya linaye kiu master lineta.
Niguo.
Nguvu zake lineta na kulivae sana linaye. Iya linaye kiu master lidai.
Niguo.
Ukikubali kutii sana lineta livae sana lidai. Iya lineta lidai. Ya.
Bwana asifiwe. Tuambie ni bora ni kutii.
Ya.
Bora ni kutii mtu wa Mungu. Hii mambo ya roho bora ni kutii. Haleluya. Mungu anayoyasema, anayoyafanya uwe na imani nayo, mambo nayo inabadilika, inabadilika inakuwa mazuri.
Livae sana linaye. Nguvu zake lineta na kulivae master lineta.
Niguo Ngai.
Iya linaye kiu master lineta livae. Matufuta yake sana lineta na kulivae master lineta. Nguvu za lineta lina kulivae sana linaye kiu master lineta. Iya Jehova master lidai.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye amezingira mafuta yake zaidi na ameapa ulinzi wote. Bwana asifiwe. Ameapa ulinzi wote inafaa kupeanwa. Kwa Mungu anasema ninapoenda kuhudumia Mungu hapa, ninapomhudumia hakuna wakati wa kuogopa. Yuko mbele, yuko kila mahali pande zote, na atabaki kuwa Mungu mwaminifu.
Iya livae kiu master lineta. Iya linaye na kulineta livae Nguvu zake lineta na kulivai master.
Niguo.
Ya Jehova master lidai kiu master lideta. Ya Jehova master.
Hivyo nguvu ya Mungu imejaa kwa madhabahu, ni kumuogopa tena kumwamini. Okay, Jehova. Okay, yeah. Okay.
Ya lineta.
Okay, Master. Thank you. Bwana asifiwe. Ya Mungu iko kila mahali, kila mahali huku, hata hapo huko. Bwana asifiwe. Hata hapo huko kuna nguvu ya Mungu nyingi sana. Nguvu ya ajabu. Hapo huko, unaona hapo umekaa chini. Kuna nguvu ya ajabu sana ya Mwenyezi Mungu. Bora ni kuitii na kunyenyekea chini ya nguvu zake.
Hii Jehova.
Na utazidi kubarikiwa. Jehova.
Hii validation Jehova.
Wa Jehova.
Hii validation kiu master validation Jehova. Hii karimasa kanta rabo zikanta zikaribai.
Niguo Mwathani.
Hii master validation.
Bwana asifiwe.
Hii Jehova.
Mungu ni kurudia narudia, anasema ya kwamba haijalishi umeishi maisha magani na umeishi muda mgani. Bwana asifiwe. Kuna watu wameishi muda wa hii dunia muda mrefu na hakuna wakati umefurahia kuwa kwa hii dunia. Bwana asifiwe. Kutoka wazaliwe wengine hawajui furaha ni nini, hawajui amani ni nini, hawajui peace ni nini. Kuna watu hawajui mambo kama hayo. Mungu anasema nguvu yake iko katika shina lake tena zaidi na uwezo wake mwingi. Kwa hivyo hapa umekuja katika hili shina, hautoki na ule mlango bure. Mungu anasema kuna maisha inabadilika. Siupigie Mungu makofi mazuri na mema. Kwa hivyo haijalishi umesumbuka namna gani, haijalishi umepitia magani maishani mwako. Si kuna Mungu mbinguni. Tulipitia mengi mpaka Yesu akatumwa, kasulubishwa, ndio tuwe huru venye tuko siku ya leo. Haleluya. Hivyo inawezekana leo ni siku yako ya kuokoa boma yenu, ya kuokoa maisha yenu na ya kwenu nyumbani kwote. Haleluya. Jehova.
Hikarimasa kanta sika. Hikarima kanta sika.
Niguo.
Tumisi nguvu ya kulimasa kantererezaya. Hinai kama tarike tiriri. Hikarimeterere kantarima. Jehova takulimeterere kanta. Hi validation Jehova.
Niguo. Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ni Mungu anaongea, anasema ya kwamba Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mungu anasema ya kwamba wako kasi katika hii kanisa na njia ajabu sana siku ya leo. Kuhakikisha maisha ya wengine hapa yenye iko kaburini ilizikwa, nyota za wengine zikasahaulika, maisha ya wengine ikatupwa sijui where. Mungu anasema ako ready kila mtu kwenda na maisha yake nyumbani leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha ilipotea. Hiyo boma yako una shida kwa nini kinaendeleaga? Hiyo pesa inakuonaga inatoroka. Lazima kuwe kuna kitu kiliendelea. Eni. Watu wale tumeokoka lazima tujue ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu ndiye baba yetu. Who is at in heaven? Hata tunaombaga hiyo ombi tunasema our Father who art in heaven. He is our Father. He is at in heaven there. Lakini ukiangalia maisha yake ya Wakristiano ni kilio tupu na machozi kila wakati. Ni lazima hiyo maisha mtu wa Mungu ishughulikiwe. Chocho kwenye maisha iliendea vibaya, kwenye kulienda kombo, kwenye kulienda hivi kuenda hivi. Haleluya. Na wenye walishikana mikono. Tell neighbor, kuna watu walishikana mikono. Kuna watu walishikana mikono. Na tumejaa nao mpaka kwenye tunaishi huku Nairobi. Wengine vijijini na huko kwetu. Tulizaliwa tukakuta bado wameshikana mikono. Unajua kushikana mkono sio mwilini, ni roho. Walifanya kitu, wakasikia kitu kwa saba yenu na hapo wakasifanya wakaamua mtasoma. Na ndio sababu unaona watumishi wengi wa Mungu wasomagi wengi, semi wote. Wengi wasomagi. Ukiuliza watumishi wengi wa Mungu hapa, manabii na wenye wanahubiri hapa na ukiuliza mtu alifika wapi anakuambia ka 6. Mwingine anakuambia 7. Mwingine anakuambia 5. Mwingine hata hakupita 3. Why? Alishughulikiwa mapema. Watu wakashikana mikono na wakaamua mpaka watoto wako wataishi hivyo. Tayari wanaiba leo ni leo. Hey, tumsalimie mwambie leo ni leo. Wewe wali kuna watoto wako wanakaa kukaa kama wewe. Haukufanya harusi hata hawana mpango wa kuifanya. Hujapelekewa mahali hata watoto wako wenye wanauliza wauliza ukiwaona hakuna mahali unaona pale. Hey, tena nipa tumekataa kabisa. Hey, usalimie mwambie tumekataa kabisa. In the name of mahali maisha ilishikwa, wenye walishikana mikono ndio tuangamie na tupotee. Ni leo hiyo mikono inaachanishwa na usitake kujua ikiachanishwa wataanguka wapi. We! Reke magwe na kũu mathire ũguo mendete ũthire. Ũmũthĩ ndirĩ na tha tamenya. Kuna mtu anaweza achanisha mikono yake hivi alafu endelee na kukutesa.
Kitabu ya Isaia 33 inasema, ole wako we utendeanaye hila na we uharibue. Utakapokuja kutenda hila na kuharibu, utaharibiwa we. Nitawaibia siri moja. Wakati wa Mungu unapofika, mpira wa Mungu unakuwaga na half time. Mpira wa Mungu unaendaga na maadui zako 45 minutes. 45? Hiyo ni ile minute ambayo unachuka sana kufungwa bao. Unachuka kabisa kufungwa bao. Afadhali uweke defense, mtoke draw, lakini usifungwe bao. Lakini half time ikirudi 45 minutes za mwisho, maadui zako wanarudigi na Mungu. Mungu anaweza shindwa. Anaweza shindwa. Haishindwa. Na anafunga kama maadui mabao sana. Na mimi najua jioni ya leo na hili kitu tunaendelea nayo na kuendelea, kuna watu watafungwa mabao washangae. Wenye wameishi kucheza na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Half time unaporudi sio wewe na wao, ni wao na Jehova. Na Mungu haishindwi. Ee Jehova.
Hikarama.
Eh.
Hikarima.
Ewo.
Kantarima.
Eh.
Kantaridia.
Eh.
Hivalisaida.
Eh.
Hivalidia.
Eh.
Kiuridesha.
Eh.
Kiuriva.
Mm.
Mastaridai.
Taro ya ni leo ni leo. Nasikia hiyo roho venye inasema, hiyo roho inasema nini? Kuna hiyo roho unasikia tukitaja hapa. Ya miaka mingi. Wengine hapa ukiuliza miaka yao wako na miaka more than 60. Imagine Mungu akirudi nyuma 60 years ago. Na hiyo maroho nayo inasema ati mnasema nini hii kanisa? Huu muthe weterere bara, tero cio huko no kurirwo ta mwire. Msalimie mwambie huko lazima kutajaba. Ah, huko no kurirwo maroho huko no ulio no horo. Maroho ingine imeshika watu huku. Ah, ujiandae. Ingine ikienda lazima kuwe na nduru. Lazima mateke. Iwe uteiguĩte ndũkanguhĩrĩrie tondũ kũringwo nĩ mo we. Leo sio leo jihadhari sana. Simsalimie mwambie leo jihadhari sana. Ashawahi kanisa na wazee mjiandae, mjiandae. Kibarua ni kikubwa. Haleluya. Si unaona hata yenyewe iko na gumi. Unaona maroho macio mareka nĩ inyuĩ mũgwĩtĩkia. Huo nĩ maramenya nĩ meterere nĩ mwaki. Na inajua imegojewa na vita ka. Lakini nimekwambia Mungu hajaishindwa. Leo inaenda ikipiga nduru. Eh, Jehova.
Hivaridesha.
Eh.
Kiretaibazaka.
Eh.
Tumishi Jehova.
Eh.
Kirikamata.
Eh.
Kirimatarama.
Eh.
Hiarivaya.
Eh.
Hibarivaya.
Eh.
Hikarimayata.
Niguo.
Hikarimahata.
Eh.
Hikitabasaka.
Eh.
Hikitirimazaka.
Eh.
Hinarina.
Eh.
Hinarima.
Niguo.
Hivariva.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maroho inasema, we mtumishi tumekujaribu. Na kanema ndemugutha guthe kuma Dithemba ĩ. We Wanjiru nĩ ũmenyaga ngĩgera mbara-inĩ we. Unajua nipitia kwa vita wewe? Eh? Hii mambo tunaongea hapa wale unajua ile ilikuwa inajua siku ya leo itafika. Hii maroho. Na inasema tumekujaribu wewe mchungaji. Tumekujaribu. Na njia zote. Hapa kuna njia nimekuwa kwa mtihani na ndani ya hizo njia za njia nyingi sana. Kutoka December last year. Na jana asubuhi ndio aliniambia Mungu, nimeona kuvumilia kwako na vita imefika mwisho. Mimi kuna maroho kutoka tuvuke kutoka 25 December mpaka jana asubuhi. Kuna maroho Mungu aliniambia umeshinda vita, Mungu ameona kuvumilia kwako, Bwana asifiwe. Na kuna maroho mimi ilikuwa inaniandama na njia zake zenye wewe huwezi elewa wewe. Na hiyo maroho inasema tumekujaribu na njia zote, lakini finally tumeshindwa na wewe. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo maroho imejaribu na njia zote na mbinu zote na imejaribu yote, lakini finally Mungu amebakia kuwa Jehova. Piga Mungu makofi mema na maajabu. Ni kuna wakati unapitia kwa vita unashindwa hii wewe hapa.